Karibu wapenzi watazamaji wa MBUI CLASS, na topic yetu ya leo au somo letu la leo bado lipo kwenye Microsoft Word, na kwenye Microsoft Word bado tupo kwenye ribbon inaitwa Insert. Kwenye ribbon inaitwa Insert leo tutadili na links. Link ni nini? Kwenye link kuna option ya hyperlink, bookmark na close, na kama muda utatosha tutaangalia header and footer. Kwa hiyo tuanze na hyperlink. Kwa hiyo kabla kuanza zoezi langu naendelea kuwakumbusha msisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, vile vile kuacha comment zenu kama kutakuwa na makosa yoyote yanatakiwa yafanyiwe kazi au kuna idea yoyote unataka kuitoa kwangu mimi, ushauri nao unapokelewa. Kwa hiyo tukianza na hyperlink. Hyperlink ni nini? Hyperlink ni kuweka neno lako liwe link au kuweka herufi yako iwe link au kuweka namba yako iliyokuwa kwenye document iwe link, kwamba mtu atakapobonyeza hilo neno lako, atakapobonyeza hiyo namba yako impeleke sehemu nyingine ambapo kuna maelezo ya hilo neno. Mfano hapa kuna Raphael Manda ni nani? Hili ni swali, lakini jibu lake lipo kwenye Microsoft Word document nyingine niliyosave kwa Raphael Manda. Kwa hii document imeseviwa kwa Raymond, kwa Ray, lakini maelezo ya Raphael Manda yameseviwa kwenye document inaitwa Raphael Manda, na maelezo ya Judith Manji yamehifadhiwa kwenye document inaitwa Judith Manji. Sasa nawezaje nikikliki hili neno linipeleke kwenye hiyo document? Kwa hiyo ndo natumia hyperlink. Bookmark inaweza kufanya kazi na hyperlink, tutakuja kuitumia baadaye. Kwa hiyo tuanze na hyperlink. Kwa kwanza na highlight Raphael Manda, then na click bookmark, na click exist file or web page. By default inanipeleka kwenye desktop na mafaili yangu yote nimeyasave kwenye desktop. Raphael Manda hii hapo. Then na click OK. Then na Judith, na click hyperlink, naenda kwenye Judith Manji, then na click OK. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa hiyo kama anahitaji mtu anasoma hii document umeiandaa wewe, sasa anahitaji kuangalia hii hapa imenipa link. Sasa maelezo haya yako wapi? Akileta mouse yake itamwambia click control plus left click, ambayo ni click to follow a link. Kwa hiyo na click control alafu na click your link. Kwa hiyo automatically itanipeleka kwenye hiyo page ambayo imeseviwa kama Raphael Manda, ambayo ina maelezo ya Raphael Manda. The same kwa Judith. Kwa hiyo nikienda kwa Judith nikashikilia control alafu nikaiclick, itanipeleka kwenye page ambayo inadili na Judith na imeseviwa Judith. Kwa hiyo ndio ni hyperlink. Hyperlink unaweza uka link document yako au kazi yako kwenye eneo lolote lile. Kwenye computer, iwe kwenye flash, iwe kwenye desktop, iwe kwenye document, any. Vipi kuhusu bookmark? Bookmark kwenye hii page yako imekuwa page kubwa sana, labda chini kuna maneno afu unataka kuyawekea link, kwamba mtu akiwa anataka kuyawahi kuyasoma yale maneno aweze kuclick neno limpeleke pale pale. Kwa hiyo anaamua ku highlight ili neno langu na kuliinsertia bookmark. Kwa hiyo analiinsertia bookmark. Ili neno ni sawa sawa na neno kuku, then ana add bookmark. Kwa hiyo baada ya kurudi kwenye bookmark anaenda sasa, mtu akiklik neno kuku ni nani, impeleke kwenye, kwa hiyo hyperlink inaweza kufanya kazi na bookmark. Sasa naenda kwenye hyperlink na click hyperlink, place in this document. Kwa hiyo hapa ndo unaweza kuona bookmark yangu niliandika ambayo ni kuku. Kwa hiyo na click bookmark yangu na click OK. Kwa maana kwa sasa mtu akija kushikilia control kwenda kujua nini, anashikilia control hapo, ana click document inampeleka kwenye page na mouse yako inakuwa pale pale kwamba kuku ni nani. Kwa hii ndi kazi ya bookmark. Lakini kuna kazi nyingine labda ya cross reference. Cross reference inafanya kazi gani? Cross reference inafanya kazi pale kama kuna items zimewekewa in term ya number. Mfano hii tuiweke kwenye term ya bullets, tuiweke namba 1. Okay. Kwa hiyo sasa hapa naenda kwenye Rais wa Tanzania. Naenda kwenye, tupo kwenye insert. Kwa hiyo naenda kwenye major close, major reference. Kwa hiyo Rais wa Tanzania iko namba 1 imeonekana. Kwa hiyo na click insert. Umeona? Kwa hiyo na click nimemaliza, then close. Kwa hiyo inamaanisha kama mtu atataka kwenda kwenye Rais wa Tanzania na nani, sasa Ile jina lililokuwepo mwanzoni tumeshalitoa, sasa imekuja namba 1. Kwa hiyo akifika kwenye namba 1 akiklik itampeleka Rais wa Tanzania ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa ujue kulink kutumia hyperlink, bookmark na cross reference. Ukirudia hii kazi yangu au ukirudia hii video kwa uangalifu zaidi utazielewa zote, kwa maelezo yangu yanatosheleza kabisa kuzielewa kazi hizi zote tatu. Kwa hiyo baada ya hapa tuende kwenye option nyingine ambayo inaitwa header and footer. Header ni juu, footer ni chini. Kwenye footer ni chini, hapa chini unataka kuweka nini? Sasa mtu anaamua labda kwenye header aweke jina lake, alafu kwenye footer hapo aweke jina lake kushoto, kulia aweke tarehe, alafu kwenye footer aweke page number. Kwa hiyo ana click kwenye header, header itafunguka. Anataka header ya option ngapi? Labda anataka header ya option tatu. Huku niandike Raymond, hapa niandike phone number 06 85 03 1161. Alafu huku labda niandike tarehe ya leo au ni insert tarehe ya leo, na click kwenye date and time, nachagua date, mfano nachagua format ya date mpaka muda niliorekodi hiyo kipindi inaonekana hapo. Kwa nimeweza kuinsert footer na means header. Kwa baada hapo na close header. Kwa hiyo ipo na itaonekana, itakuwa appeared kwa kila page nitakayoitengeneza, na hapa ipo inaonekana, na nikienda page ya juu kabisa itaonekana. Lakini page ya chini footer nataka kuweka nini? Kwa kwenye insert footer labda nataka kuweka page number. Kwa hiyo footer na unaweza kuweka hicho hicho ulichokuwa unafanya, kile ulichokifanya juu unaweza kufanya chini. Lakini mimi kwenye footer nataka kuweka page number, na click page on footer, bottom of the page, page yangu hiyo kwenye mtindo gani, kwenye namna gani, na format nyingi sana za page. Nataka page yangu nataka format ya page yangu, kwa ziko nyingi sana. Labda hii hapa, kwenye click then close it and footer. Kwa unaweza kuona document zangu mbili. Hii hapa ni page 1 inaonekana. Alafu hii hapa ni page 2, na vile vile juu kuna footer na bado haijaonekana, haijapotea. Kwa hiyo ujue kutumia header and footer pamoja na page. Kwa hiyo baada ya hapo, hebu tuelezeane kwenye text. Kwenye text kuna nini? Cha kwanza ni text box. Text box, mfano mtu unataka kuandika document, ina bullets upande huu na hapo katikati na kuna bullets, kwamba unaweza ukainsert text box yako ukaileta hapa kwenye text box yako na highlight, narudi home, naweka left, na naweka kwenye mtindo wa bullets. Kwa hiyo baada hapo naandika Raymond Inter Juma, Jack, Dennis au Daudi. Nimemaliza, natoa labda staki, natoa hii staki lines and no fill. Kwa hiyo nimeweza kuweka bullet zangu hapa numbers ambayo naweza nikabadilisha, then kwenye bullet nikaweka bullet ninazotaka mimi, alafu then nataka kuinsert nyingine zikae kwa huku. Kwa hiyo naenda kwenye tena kwenye text na draw text nyingine ambayo hii sasa itakuja upande huku. Nafanya the same, narudi home, iwe left, sorry, narudi left, naweka bullet iwe namba iwe bullet kama hii, then naweka nika Dodoma, Mbeya, kwetu huko Morogoro, Geita, Kwanza alafu then naenda kutoa hiyo line, sema no line. Kwa hiyo nimeweza kuweka bullet hapa na hapa. Kwa mtu mwingine waga anashindwa kuweka, nimeona bullet huku, nimeona bullet huku, lakini nashindwa kuzi insert hizi bullet. Naweza kufanyaje? Kwamba mtu anaweza kutumia text box mbili. Kwa hiyo baada ya kujua text box, twende kuangalia kitu kingine ambacho kitatusaidia ni WordArt. Nacho WordArt muhimu sana kwenye insert, ujue kudili na WordArt. Kwa hiyo WordArt ni nini? WordArt ni aina ya maneno unaamua kuyachora, kuyaandika maneno yanakuwa kwenye term ya shape. Kwa hiyo unaweza kuchagua shape yote, mfano MBUI Computer Center, then size, niweke size hapo 18, then click OK. Ipo kwenye mtindo huu, unaenda kwenye text typing, release ile iwe kwenye independent layer, ijitegemee layer yake. Kwa hiyo baada ya hapa vile vile kama shape. Shape tulikuwa naweza tukaipa rangi ya line, hapa nako unaweza fanya shape, ulikuwa unaweza kuongeza upana wa line, hapa nako unaweza ukafanya shape, ulikuwa unaweza ukaifill rangi ya kawaida, hapa nako unaweza ukafanya shape, ulikuwa unaweza kufill picha, hapa nako unaweza ukafanya neno lako lika na picha ndani. Hapa liko dogo dogo, ili ukiongeza ukubwa unaweza ukaliona kwamba neno langu liko na picha ndani. Na shape naweza nika ifill texture, kwa unaweza kuona nikiongeza size hapa inaonekana vizuri kabisa. Shape yangu naweza nikaifanya nini? Kama shape yangu naweza nikaizungusha sasa, nikaiweka kwenye shape yoyote ile. Naweza nikaiweka kwenye shape ya duara namna hii. Kwa maana jinsi gani shape yangu ipo kwenye duara la namna hii. Naweza nikaweka shape yangu kwenye duara la nusu duara kama la hivi. Kwa nasema ujue kudili na hizi shape. Kwa hiyo natumia hizi alama kuweza kutengeneza shape yangu. Nataka iangalie juu duara, lakini kuangalia juu lipo. Nataka duara kamili, duara kamili lipo. Nataka shape tofauti kidogo. Kwa hiyo nasema ujue kudili na hizi shape. Ziko shape nyingi sana. Kwa ujue kudili na shape tofauti tofauti. Kwa hiyo hizi ni shape the same kama nilivyofanya mwanzoni. Hii shape unaweza ukaiweka kama kwenye shape, yani WordArt unaweza ukaidili na kama shape, ukaiwekea kivuli. Unaweza ukatoa kivuli, unaweza ukawekea 3D shape yako kama ulivyofanya kwenye Microsoft Word, kwenye shape ya kawaida. Kwa na WordArt unaweza ukaifanya hivi. 3D yangu naweza nikaiwekea rangi. 3D yangu iwe na rangi gani? Red. Kwa hiyo kupendezesha hapo green. Kazi yako. Ila maneno yangu mbele, fill color yake iwe nyekundu ili ionekane rahisi. Kwa nasema ujue kudili na shape. The same unaweza kuongeza size kama tulivyofanya kwenye shape kwa program iliyopita, kwenye kipindi kilichopita. Unaweza kuilocate sehemu unaitaka na vinginevyo. Kwa hiyo hiyo ni WordArt, ujue kudili na WordArt. Kwa hiyo ujue kudili na WordArt. Kwa hiyo baada ya kudili na WordArt, kingine anasema ujue kudili na drop cap. Drop caps ni nini? Drop caps hizi ni aina za maneno. Herufi moja inaweza kuwa kubwa imechukua laini mbili au tatu, zinaitwa drop caps. Mfano hapa unaiona hiyo W ilivyokaa, hii W ndio drop cap. Kwa hiyo before haijawekwa ilikuwa inaenda kwenye insert, click drop ikatoa none. Kwa hiyo ujue kuiweka, utaklik mwanzo wa paragraph yako, then uta click insert, then utaenda drop cap, utaichagua dropped. Na hiyo drop unaweza ukaiset, nataka iwe line mbili tu, na click, naenda kwenye drop cap, naenda kwenye drop cap option. Kwenye drop cap option unaweza ukasema mimi nataka iwe line mbili tu, drop cap yangu isichukue line nyingi, unaweza kuweka 4, 5, 6, wewe tu, ili mradi ujue kuweka drop caps. Kwa hiyo baada ya drop caps, naona leo tumalize kabisa hiki kipindi.
Date and time tumeweza kuinsert kule kwenye header and footer. Object tutakuja kuielezea baadaye kwamba unaweza kuinsert object nyingine, yani program kutoa Excel iwe ndani ya Word na vinginevyo tutakuja kuelezea baadaye kwenye vipindi vinavyofuata. I mean, sasa hizi tumalizie equation. Kama hapa chini tunaziona hizi equation. Kwa hiyo unawezaje kutengeneza equation kama zinavyoonekana? Kwa hiyo ujue kutengeneza equation. Kwa hiyo equation naitengenezaje? Equation ziko nyingi sana. Ziko nyingi mno. Kwa hiyo cha kwanza unachotakiwa kufanya, hii eneo langu nafungua page mpya hii. Kwa hiyo naenda kwenye insert then equation. Kuna zile equation ambazo tayari zimeshaandaliwa zipo huko. Click equation unaziona. Na kama ambayo bado haijaandaliwa unaweza kuipa mfano hii equation ambayo iko tayari ilishaandaliwa. Je, wewe unataka utengeneze equation kama hiyo bila kufuata kule ilikoandaliwa, unawezaje kuitengeneza? Kwa hiyo zoezi la kwanza ni kwenda kwenye equation. Kwa hiyo na cha kwanza hapa ni script. Naona hiyo n square. Kwa hiyo na click script na click hapo. Then kuja ni zoom tuone wote. Kwa hiyo nime click script. Kwa kwenye script hapo juu kuna n kwa herufi ndogo. Alafu humu ndani kuna nini? Nikiangalia kwenye ndani kuna hii bracket. Kwa hiyo naenda kwenye bracket na click bracket. Ndani ya bracket amesema x jumlisha x jumlisha x jumlisha a. Kwa baada ya hapa na click mwisho hapo, naweka alama sawa sawa. Then naenda kwenye hii inaitwa large operator. Kwa hiyo naweza kwenda kwenye large operator hii hapa. Ziko nyingi sana hizi large operator. Naitaka ni hii hapa ambayo ina option ya juu, mbele na huku chini. Kwa hiyo na click. Kwa hiyo inakuja sema juu naandika n, chini naandika k equal to o. Alafu humo ndani naweka design ambayo equation yangu ipo. Humo ndani naweka bracket yangu hii hapa. Ndani ya bracket naweka square nini matrix ambayo zipo kama fraction. Kwa na click matrix. Juu kuna n, chini kuna k. Kwa hiyo natoka nje ya box yangu, naenda ku click script. Kwa na click script, script yangu ndani ina x, juu ina k. Kwa ujue kutengeneza equation tofauti tofauti kwenye kompyuta yako. Ujue kutengeneza equation tofauti tofauti kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo hiyo ni insert. Symbol hizo zipo symbol nyingi sana, unaweza kwenda more symbol. Na symbol na maandishi tofauti tofauti. Unaweza kurudi kwa normal text. Kwa hiyo unaweza ukazikuta zile herufi tofauti tofauti kama hizi mtu anapenda kuziandikiaga. Ujue kudili na symbol mfano kama hii. Unaweza ukazikuta kwenye document alafu unataka kuzifanyia kama hizi hapo. Ujue kudili, unawezaje kuzitafuta, zipo kwenye symbol. Kwa hiyo baada hapo, asante sana kunifuatilia kwenye kipindi chetu hichi. Leo tumemaliza insert. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na kushare pamoja na kulike ili wafikie watu wengine. Asante sana, chao.